Nimkaribishe mpenzi wangu Haji Manara na yeye ana yake ya kuongea.
Ya. Ah, ah. Ah, ah. Mzee wa
Wanahabari, hakuna kitu kikubwa kama kukaa mbele yenu na kuwapa taarifa. Ndio vitu ambavyo sisi wengine tumevizoea, tumeishi navyo katika maisha yetu yote, lakini sikumbuka katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press na kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee, lakini washukuru sana DSTV. Kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine nilizofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi za kibiashara na matangazo, baada ya tafakuri yao na kuangalia ishu ya kimkataba walivyonipa ruksa kuja kumsupport Zai ambaye ni mpenzi wangu katika jambo lake na DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana DSTV kwa kutoa fursa hii kwa Zai, na mimi nitamuunga mkono kwa sababu nina baraka zote za kibiashara. Lakini washukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini tulipokuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini yeye alinizidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary Dar es Salaam, Forodhani na Bunge ziko jirani, kwa hiyo ni kakaangu kabisa, familia. Lakini hakulichukua hili kwa sababu ni Haji ni mwanafamilia peke yake, lakini nadhani aliona kama DSTV waliona hiyo fursa, na sisi tunashukuru bwana. Mimi kitu nitakachoweza kufanya kuelekea hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo aangalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144. Nadhani inaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa na good luck wote, nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo, yaani sina historia, si jambo dogo, ni hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanye katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, tutakuwa na red carpet ya kimataifa, yaani sio red carpet kama ile mliozoea, red carpet ya kimataifa, yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo the Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Tumewalika pia viongozi wakubwa na tutaendelea kuupdate nani atatutumbuiza, nani atakuwa MC, kiongozi gani kaalikwa, yani tutaendelea mpaka kuelekea kufika tarehe 18. Kwa hiyo kila kitu tutakuwa mnakipata kupitia Manara TV, kupitia DSTV, kupitia peji zetu na kupitia peji ya Semaji. Na leo bahati nzuri, leo Semaji nasikia kishakula dodo. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi ya lakini leo Semaji leo ataondoka hapa shujaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mi yangu ndo hayo, siwachoshe sana. Karibuni sana siku hiyo, naomba support yenu, mjue kwamba niko serious na kama alivyosema Zai, taratibu zote za kidini za kisheria nimeshazikamilisha.
Ili niweze kuja kufunga ndoa na Zaylissa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi. Twiga mwenye kashasema, kashamaliza sheria za kidini, yani kalizia. Sawa? Mmesikia waandishi wa habari? Zai mwenye kashasema tayari tushatimiza mume wake ahadi za kidini. Jumaa ngapi anavishwa pete. Sawa? Sawa. Maana mkitokaga mnaulizwaga na watu fudenke. Kwa hiyo habari ndio hiyo mkaipeleke. Sawa? Twiga kashafika sehemu yake kalizia. Sawa. Na wakitoka hapo honeymoon Dubai, Marekani. Kaambieni huko kabisa. Wasione waganga, mganga ndiye anaombaga dua. Haya, mfalme Twiga.
Basi mimi niwashukuru, nadhani sasa nimrudishie kakaangu Baraka kwa ajili ya kumalizia. Asante sana.